Baada ya kufika uwanjani hapo, Rais Mwinyi alielekea eneo maalum kwa ajili ya wimbo wa taifa wa Zanzibar na wa Afrika Mashariki, huku mizinga ya heshima 21 ikisikika. Mheshimiwa Rais pia alikagua gwaride la miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar lililoandaliwa na Jeshi la Wananchi Tanzania, Polisi, Uhamiaji, KMKM, Mafunzo, JKU, KVZ na kikosi cha Zimamoto. Pia Rais Dr. Hussein Mwinyi alipokea maandamano ya wananchi kutoka mikoa mitano ya Unguja na Pemba yaliyoongozwa na picha za marais wa Zanzibar, akiwemo rais wa kwanza wa Zanzibar Jemedari Abeid Amani Karume. Wengine walioshiriki katika maandamano hayo ni taasisi za serikali na mashirika ya umma, makundi ya vyama vya siasa, jumuiya za bodaboda, vikundi vya mazoezi na vijana wa zamani Young Pioneer yaliyokuwa yakiongozwa na brass band, bendi na ngoma nyingine za asili ambazo zilipamba sherehe hizo na kuwa za aina yake. Kwa shukrani, mwenyekiti wa maadhimisho ya sherehe za kitaifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemedi Suleimani Abdullah amesema shughuli hiyo ni muhimu kwa wananchi katika kuyaenzi na kuthamini jitihada za waasisi wa mapinduzi hayo. Aidha, Mheshimiwa Hemedi amempongeza Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba aliyoitoa na kuendelea kujenga matumaini makubwa katika mipango yake na kuahidi kuendelea kuunga mkono ili kuhakikisha mipango hiyo inafanikiwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shukurani zangu za dhati zirudi kwako kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar. Kwanza kwa hotuba nzuri ambayo umeitoa jana kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa Rais, Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wameendelea kujenga matumaini makubwa ya namna ya mipango mizuri ambayo umeieleza, na tayari hatua za utekelezaji baadhi yao imeshaanza kuonekana.
Mheshimiwa Hemedi amewapongeza wananchi kwa namna walivyoendeleza juhudi za kuunga mkono serikali zote mbili ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi wanavyofanya kazi vyema ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Niwashukuru sana mawaziri wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na mawaziri wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na watendaji wote kwa mashirikiano makubwa ambayo wameyaonesha katika kufanikisha shughuli hii.
Viongozi mbalimbali wamehudhuria katika sherehe hizo, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano Kassim Majaliwa, marais wastaafu wa Zanzibar na wa Tanzania, makamu wa rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabalozi na viongozi wengine. Kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka huu ni uchumi wa bluu kwa maendeleo endelevu. Nikiripoti kutoka uwanja wa Amani ni Hamisi Wali wa ZBC.